Kama ulikuwa hautaki Mabula amuoe Magdalena, kama ni kweli ulikuwa hautaki mimi nimuoe binti yako, ungezungumza, ungeweka ukweli tu. Binafsi yangu nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa nakuheshimu sana. Heshima yangu ilikuwa haina mithili yoyote, haifanani, lakini naivua heshima. Wewe mzee unajivulia heshima mwenyewe.
Mabula,
Hapana Magdalena,
naomba uniachie mimi ile swala, nitalimaliza mwenyewe.
nakuachiaje? Okay, nakuachiaje?
Naomba uniachie mimi palipofikia, naomba uniachie mimi. Kiukweli sikuwa nataka kuzungumza chochote na wewe kwa sababu kuna muda nachanganyikiwa, nashindwa nikuangalieje. Nikuangalie kama kaka yangu, nikuangalie kama mwanaume niliyempenda.
No, usizungumze hivyo Magdalena. Hey, usizungumze hivyo.
Ikiwa nayasema wewe mzee ni ya kweli, niambie, vaa viatu vyangu na kuangaliaje? Na kuangaliaje Mabula? Napaswa nikuheshimu kama kaka, mwanaume ambaye nilitamani kuzaa watoto na yeye.
Mimi usizungumze mambo ya kaka, niheshimu kama mpenzi wako, niheshimu kama mumeo.
Haiwezekani. Huyu mzee anasema wewe ni kaka yangu. Nakuitaje kaka? Mabula, nakuitaje kaka?
Mimi siwezi, nafsi yangu nakataa, namuita Magdalena.
Mabula, nisaidie.
Magdalena namuita dadangu vipi? Moyo wangu umekataa, mimi nampenda Magdalena.